Hao ni vijana wa LUCHA wakiandamana siku ya leo baada ya mmoja wao kushikiliwa na vyombo vya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa BENI. CLOVIS MUTSUVA alishikiliwa na polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu alialika vijana wanaopatikana katika mji huo kukusanyika kwenye kiwanja cha michezo cha Kalinda ili kufanya mafunzo ya kijeshi kwa kupambana na majeshi ya kundi la waasi wa ADF. Shutuma lake ni kuwa aliendelea kusema kwamba jeshi la DR Congo limeshindwa kupambana na majeshi hao kwa sababu hakuna lolote ambao limefanya kwa kuwagharamia wakaaji usalama wao. Alipelekwa kwenye polisi kuu inayopatikana katika mji wa BENI, ikiwa muda huu anaendelea kusikilizwa kufuatana na shutuma ambazo zimeendelea kugonga kichwa chake. Vijana wa LUCHA waliandamana katika mji huo. Duka za dawa, duka za vyakula pamoja na kanisa zilifunga malango, wakaaji pia wakiwachindikiza kusema kwamba yabidi huyo kuachwa huru kwa sababu alikuwa katika njia halali ya kugharamia wakaaji usalama wao. Vijana hao bado wanaendelea kusema kwamba ikiwa serikali ya Kongo haitafanya kazi zote ili kugharamia wakaaji usalama, watafanya vitendo ambavyo vitakuwa vya kawaida, kwa sababu wao wamechoshwa kabisa na ukosefu wa usalama unaosababisha vifo zaidi ya watu 3,000 kufariki dunia, kugongwa na hama na wengine kuteketezwa na mapanga. Mji wa BENI imefananishwa kuwa ni jangwa kuu kwa sababu wakaaji wengi wamehama mji huo, ikiwa wachache ndio wanabaki katika mji wa BENI. Mapambano yakiendelea katika misitu inayounda mbuga la wanyamapori Virunga, majeshi ya DR Congo imeendelea kuuawa pia kama kawaida, ikiwa wamefananishwa kuwa ni raia wanaopatikana katika mji huo. Nikiripoti kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa niaba ya Global TV Online Tanzania, mimi ni Germain Hassan.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.